UsagaraTv tunaelimisha na kuburudisha.
Mtazamaji wa USS TV, natumaini mzima wa afya. Karibu katika kipindi chako pendwa cha Kipaji ni Bastola. Kama nilivyokuahidi kwamba kuna mainjinia mbalimbali hapa Usagara Secondary School, na leo tunaenda kuwaona hao mainjinia wametengeneza nini na kina faida gani katika shule yetu ya Usagara Secondary School. Mimi ni mtangazaji wako Wiz Mjapani, nyuma kamera yupo Omari Kangomba. Karibu tukaangalie wametengeneza nini.
Majina ninaitwa Frank Luta Kizigo, ni mwanafunzi wa Usagara Form 6 PCB. Na leo tumewaletea project ya kengele ya umeme. Project hii tumeifanya ili kuleta chachu katika maendeleo ya sayansi na teknolojia. Siko peke yangu, niko na wenzangu, acha niwatambulishe wenyewe.
Na kwa majina anaitwa Hemedi Shabani, mimi ni mwakilishi wa project yetu.
Kwa majina naitwa Tugulai Paulo, mimi ni katibu wa projekti hii.
Ya kama alivyosema mwenzangu mwanzo hapo, hii ndio project yetu ambayo ni ya kengele ya umeme. Na lengo la project yetu kama alivyoeleza mwenzangu, kuweza kuongeza chachu ya teknolojia na sayansi katika shule na pia katika jamii na Tanzania kwa ujumla. Project yetu kama inavyoonekana mbele hapa inafanya kazi ya kutumia application ya mota ambayo kengele yetu inaendeshwa kwa mota, na mota hiyo inaweza kufanya kazi katika mfumo wa DC au tunasema direct current, ambayo mota yenyewe ni kama inavyoonekana hapa. Basi pale ambapo tunaweza kuconnect umeme, mota inaanza kuzunguka, na inapoanza kuzunguka inaweza kusukuma hii neli ambayo ipo karibu na beli hapa. Baada ya hapo kengele itaanza kulia. Vile vile kengele yetu ina switch ambayo switch hii endapo tawasha itaweza kuruhusu umeme uweze kutoka katika beti hizi kuflow kuja moja kwa moja katika mota ili kuweza kuendesha mota na kufanya mota iweze kuzunguka. Project yetu hii inafanya kazi kama inavyoonekana hivi, na naenda ku connect na kuweza kutoa kwa ufupi inafanya kazi.
Tunashukuru Mungu kwa kutuwezesha kukamilisha kengele hii, japo bado haijafikia lengo tulilotaka, kwani bado inahitaji marekebisho zaidi ili kufikia kile kiwango ambacho kinahitajika kwa ajili ya shule nzima. Pia gharama iliyochukua kujenga chombo hichi sio gharama kubwa. Hii inaonyesha jinsi gani teknolojia haina gharama kubwa, na tunawashauri ndugu zetu wengine wengi waweze kujitahidi kujiendeleza katika kwenda katika viwango vikubwa vya teknolojia. Ningependa kuhitimisha kwa kushukuru uongozi wa shule, kumshukuru mwalimu wetu aliyetufadhili kufikia kumaliza kujenga projekti hii, Mwalimu Mohamed na walimu wengine pia. Tunashukuru pia kwa kuweza kutusikiliza. Asanteni. Sisi ni vijana wa Usagara.
Mtazamaji wa USS TV, asante kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu cha Kipaji ni Bastola. Mimi ni Wiz Mjapani, nyuma kamera ni Omar Kangomba. Asante sana na bye bye.